Yes, mtazamaji wa Faitano Fe Heroes TV, kama kawaida tuko mtaani hii leo kupiga story na wadau, lakini pia mashabiki nguli kabisa wa klabu ya Young African. Huyu hapa Baraka Yanga ana mengi ya kuzungumza. Tunafahamu ligi yetu imekaa nafasi ya nne, hii leo ndo habari kubwa. Wa mashabiki wa Simba wanasema wao ndo wamesababisha, mashabiki wa Yanga mnavutia kwenu pia zaidi. Kwanza ligi kukaa nafasi ya nne, kama shabiki na kama mtu ambaye unapenda mpira, inaongea nini kwako?
Kama ulivyojitambulisha hapa, naongea na Baraka Yanga kutoka Makumbusho, semaji la Makumbusho. Unajua mimi napendaga kuzungumza kwa namna mbili. Napenda kuzungumza kama shabiki, napenda kuzungumza kama mtu wa mpira. Yanapokuja masuala ya kimpira nazungumza mpira. Ligi yetu kuwa nafasi ya nne sasa hivi, hii takwimu mpya iliyotoka, mimi naona tumestahili kabisa, kwa sababu mi huwa ni mtu ambaye nawaambia watu kila siku, mnavyoona wachezaji wanakuja wanalipwa milioni 50, milioni 60, sawa, milioni 30, milioni 20. Wachezaji wa kwenye Simba, Yanga, Azam na vilabu vikubwa hivi, mchezaji mwenye mshahara mdogo anakuwa mpaka milioni 10, 7, 5. Hiyo maana yake sio kama ni kubahatisha, maana yake ni ligi imepanda. Sasa hivi ukanda wa jangwa, kusini mwa jangwa la Sahara, ligi ambayo karibu kila mtu anaifuatilia ni ligi ya Tanzania na ligi ya South Africa. Hata Wakongo wenyewe tumewazidi, sijui umeelewa. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba sio masiara, Wallace Karia amefanya kazi kubwa sana, sijui umeelewa. Mimi nampongeza sana yule mzee na nadhani kuna maana au kuna haja ya mama kumuona pia bwana Wallace Karia, kwa sababu kama anaweza kutoa motisha kwa wachezaji wetu, motisha kwa timu zetu hizi Simba na Yanga na timu zinazoshiriki mashindano ya kimataifa, nadhani pia kuna watu ambao wanasababisha hizi timu zifanye vizuri na kutengeneza atmosphere vizuri ya kimpira kwenye nchi yetu, pia inabidi waonekane kama Wallace Karia. Tumeshuhudia juzi kati pia tunamwona Ahmed Arajiga ni referee katika mashindano ya CAF. Hiyo yote ni ukubwa. Kwa hiyo sisi kuwa nafasi ya nne sio jambo la kushangaza, ilikuwa ni swala la muda tu, na tunazidi kuelekea mbele zaidi, kwa sababu kama tuna refa anachezesha CAF ambayo nyuma huko ilikuwa ni kipengele, si umeelewa? Kama tuna wachezaji ambao wanalipwa mpaka milioni 50, milioni 40, tunao hapa kwenye vilabu vyetu vikubwa Simba, Yanga na Azam, sawa. Kama tunaweza kujaza uwanja wa shabiki kama vile, sawa. Kama tunaweza kuwafunga Waarabu nyumbani, tunaweza kuchukua mapointi ugenini, sawa. Tunaweza kuwafunga timu ugenini, sawa. Kama tunaweza kuona kwamba Yanga kama mwaka jana, msimu jana, sawa, tumefika mpaka fainali ya shirikisho kama unakumbuka msimu juzi, msimu jana tukafika mpaka robo fainali. Hii safari hii unaona tena tumefanya vizuri, wanaingia mpaka hatua makundi, wanashindwa kuingia robo fainali. Simba anapita anaingia robo fainali, si umeelewa? Simba anakionyesha mara ya sita mfululizo anaingia robo fainali, si umeelewa? Yaani kwa umoja wetu Simba na Yanga tunaonekana kabisa kwamba tunajaribu kulibeba soka letu la Tanzania, si umeelewa? Motisha ya Mama Samia Suluhu Hassan inaonyesha ni kiasi gani mpira Tanzania unafuatiliwa, mpira unapendwa. Sio kama hawaoni mataifa huko mengine yanaona, wanatamani kufanya kama rais wetu anavyofanya. Kwa hivyo vyote vinasadifu sisi kupandishwa ranki katika ligi za bora za Afrika. Kwa mimi kwangu naona ni sahihi zaidi na nahisi tunaelekea tunapoelekea, mimi ninavyoona tunastahili kuwa nafasi ya pili ya tatu.
Ya pili ya tatu kwa juu ya wale Waarabu wengine.
Ya pili ya tatu. Yeah. Ya pili ya tatu ndio ligi yetu tunapoelekea sasa hivi. Wachezaji sasa hivi akitakiwa na timu zinazoenda West Africa na timu zinazokuja huku kusini mwa jangwa la Sahara, yupo tayari aje acheze timu za kusini mwa jangwa la Sahara. Kama unaangalia sasa hivi Simba na Yanga, wachezaji wengi wanatamani kucheza, si umeelewa? Yaani tunashindana na vilabu vikubwa vya huko, sawa, lakini wote wanakimbilia kwetu, tunawasajili. Maana yake nini? Ligi yetu ina ubora. Kocha wetu wa Yanga aliongea ligi yetu inakosa nini? Inakosa ubora. Hamkumuelewa, sijui umeelewa? Kumuelewa ya kwamba anaona kabisa hii ligi ina ukubwa, lakini kuna vitu vidogo vinavyotukwamisha. Anaongea vile kama kutupa chachu, kutuonesha kwamba inabidi tuvizingatie, tuende mbali zaidi. Kwa mfano, marefari wetu ni watu ambao sometimes wana stack back movement zetu za kwenda mbele, sio umeelewa? Kuna muda wanashindwa kutoa maamuzi sahihi, wanashindwa kubeba uhusika wao kama referee kwamba yeye ni mtu wa mwisho, anatakiwa atoe maamuzi bora na sahihi. Kimfano, limekuwa ni kilio kikubwa tunakilia, kilio kikubwa tunakipigia kelele mara nyingi, si umeelewa? Inabidi tukae tujiulize shida ni nini inawafanya marefari pengine, kwa sababu kwa sasa hivi tunaona ni marefari ndio wanaokwamisha, wanaofanya tunachelewa. Hata hapa tulipofika wametuchelewesha tu wao, lakini tunabidi tujiulize shida ni nini. Kama mishahara midogo, tuboresheni mishahara, kazi wanazofanya ni kubwa. Haiwezekani anaongoza wachezaji wanaolipwa milioni 50, milioni 40, alafu wewe unampa posho za laki 5, laki milioni, si umeelewa? Kwa tuwaboreshe mishahara yao.
Bwana Wallace Karia, imebidi mwakae na marefari muulize changamoto ni nini, kwa nini mnashindwa kufanya maamuzi sahihi. Sio kama sheria hawazijui, ila kuna interest binafsi ambazo zinapelekewa na shida walizokuwa nazo, pengine mishahara wanayopata, posho wanayopata ni ndogo. Kwa hiyo kwa ujumla, ili tuzidi kwenda mbali zaidi, tuangalie, tuwaulize wanataka nini, kwa sababu marefa wana mchango mkubwa sana kwenye kukuza ligi. Simba na Yanga zina mchango mkubwa, Azam Sports ina mchango mkubwa sana. Mimi naweza nikasema yani ukishatoa juhudi zinazofanywa na wizara yetu ya michezo pamoja na shirikisho la michezo hapa Tanzania TFF, nadhani kuna mtu anaitwa Azam anaipeleka ligi yetu mbali sana. Ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana. Mimi binafsi naikubali Azam, natamani izidi kufanya zaidi hapa wanavyofanya. Sasa hivi tunaangalia ligi yetu ya ndani, mechi zote tunaoneshwa, hata za FA zinaoneshwa, yote ni Azam kiasi gani wanaipambania, kwa sababu ligi haiwezi kuwa kubwa kama ioneshwi kwenye TV. Lakini leo hii unaweza kuiangalia Simba Yanga ikicheza hata ukiwa South Africa, ukiwa Congo, ukiwa Cameroon, sio umeelewa? Maana yake ni kwamba kuna watu wanaishika hii tasnia, umeona? Kwa hiyo tuendelee kuwatengenezea mazingira marafiki wao kuwekeza vizuri, sio umeelewa? Ili waweze kupata nguvu za kutuwekezea katika soka letu. Pia narudi kwa viongozi wetu au wawekezaji wetu wa Simba na Yanga, ukija kwa Mo Dewji, ukija kwa huku kwa GSM, nchi kama nchi watengenezee mazingira mazuri ya kufanya kazi na sisi, kwa sababu wao wakiwa na mazingira mazuri hizi timu zitafika mbali zaidi. Kwa hiyo naomba sana kwa serikali yetu, naomba sana kwa serikali hii ya Mama Samia Suluhu Hassan aka mitano tena, tuangalie wawekezaji wetu, tuwatengenezee mazingira mazuri. Wameamua kuweka pesa, acheni wapate pesa, si umeelewa? Ili ligi yetu ikue, taifa letu linatangazwa, utalii unatangazwa, vijana wanapata ajira, michezo inakuwa na nguvu. Yani tunaona manufaa mingi sana ya michezo. Kwa hiyo mimi nasema kufika tulipofika leo nafasi ya 4, tunastahili na tunastahili kwenda mbali zaidi endapo tukivifuatilia hivi vitu ambavyo vichache nimevigusia.
Turudi kwenye ushabiki sasa.
Yeah.
Coach wa Young African Sead Ramovic inasemekana alipewa target ya kuivusha kundi mpaka hatua ya robo finali, pengine iende mpaka nusu finali.
Ndio.
Amefeli.
Ndio.
Viatu vya Young African kwake vimekuwa vikubwa sana, anastahili apumzike ama ampishe mtu mwingine, ama kama Baraka Yanga, unaona Sead Ramovic bado ni mtu sahihi kwenye klabu yenu?
Ase, kwanza mimi nataka niseme hiyo kauli au hizo tetesi sio za kweli, kwa sababu tumemtoa Miguel Gamondi, sawa, ambaye alikuwa ameshaingia nayo timu hatua ya makundi. Umemleta kocha katika kipindi cha makundi ambacho alikuwa na mechi 4 za kucheza, sawa. Inakuwaje sisi tuweze kumpangia lazima atuvushe? Sio kweli, iko kitu mimi nakikataa, na uongozi wangu kama uongozi thabiti na smart wa Young African hauwezi kutoa maelekezo kama hayo, labda kwa upande wa pili huko, lakini sisi maelekezo kama hayo hatuna, kwa sababu tuna rais anayeamini kwenye process. Hivyo basi kocha wetu Ramovic, German Machine, ataendelea kuhudumu na sisi na ataendelea kujenga timu yetu, kwa sababu alipofikia hapa kwanza amejitahidi. Timu ilikuwa haina hata alama, watu walikuwa wanasema tutakuwa wa mwisho. Mwisho wa siku tumevuna alama 8, tumeondoshwa nyumbani, sio kwa kufungwa, kwa sare, maana yake ni pointi tumezikosa, si umeelewa? Kwa hiyo unasemaje kocha hatufai? Mpira tunaiona Yanga ilipotoka na sasa hivi inapoelekea, unatuambiaje kocha hatufai? Kwa sisi tunaamini uongozi wetu. Mimi bwana, mimi ni mtu wa kwanza ambaye naamini sana katika jitihada na ufanisi wa kazi wa Engineer Hersi. Yaani yule bwana hata akisema nafukuza Yanga yote, naleta ya kwangu, mimi nitamwamini. Kwa sababu yule jamaa anaamini kwenye process na yule jamaa ni mtu smart sana. Mimi ninachomuomba Mama Samia asije akatutolea tu pale Yanga. Asije akamtoa tu pale Yanga. Kwa sababu nahisi kama wanaanza kumtamani tamani hivi. Naomba mtuachie engineer wetu tubaki naye. Si umeelewa? Engineer ana maono ya mbali. Engineer anaangalia mbali. Si umeelewa? Kwa mimi naamini choice yake ya Ramovic sio choice ambayo ilikuwa ni ya kubahatisha. Anajua kwamba tunahitaji wapi. Young Africans kama unaiangalia kwa miaka ya karibuni mitatu minne, tumekuwa na muendelezo mzuri. Sio umeelewa? Tumekuwa na muendelezo mzuri. Tumeingia fainali ya shirikisho. Tumecheza robo fainali, sawa? Tumetoka South Africa, tumewapiga Waarabu nyumbani mara kadhaa. Tumechukua point ugenini, imekuwa kuchukua point ugenini sio shida tena kwa Young Africans. Sio umeelewa? Hujawahi kusikia mchezaji analia njaa Young Africans. Hujawahi kusikia mikataba mibovu Young Africans. Si umeelewa? Hujawahi kusikia atmosphere ya Young Africans ikiwa inatetereka. Unaona kwamba kuna uongozi thabiti. Sisi tunasemaje? Atakachokisema Engineer Hersi sisi tunakwenda nacho. Si umeelewa? Gusa achia twende kwao. Sawa, kauli ya bwana Ally Kamwe tutarudi nayo katika ligi kuu na tutapambana nayo na tutatamba nayo kwenye ligi kuu.
Namna kuna haja ya kujifunza kwa wekundu wa Msimbazi Simba, vile ambavyo wanafanya mambo yao smart mpaka kufika robo finali imekuwa ni kawaida sana kwao.
Naweza nikasema nikizungumzia kimpira kimichezo, unajua Simba na Yanga ni wahasimu ila sio maadui, sawa? Asikwambie mtu Simba anajifunza kwa Yanga, Yanga anajifunza kwa Simba, lakini hawawezi kukwambia. Kila mtu atajifunza kwa muda wake, sawa, kwa privacy yake, lakini wote kila mtu anajifunza kwa mwenzake, ila hatuwezi kutoka hadharani tukasema tunajifunza kwa Simba na wala Simba hawezi kutoka hadharani akasema tunajifunza kwa Yanga. Ukifanya jambo zuri utaigwa. Yeye mwenyewe sasa hivi yupo katika process ya kujifunza, ameona nimefika fainali shirikisho na yeye ndio kombe ambayo yupo. Kwa hiyo anachokifanya ni fundisho kwangu, anachokipitia ni mafunzo ya kwangu, si unaelewa? Mimi kufika robo finali ni muda mrefu sikupita, lakini yeye alipita. Mimi nilijifunza kwake nikafika robo finali, si umeelewa? Japokuwa miaka ya nyuma nilifika, lakini kwa kizazi cha sasa hivi tulikuwa hatujashuhudia tukafika robo finali. Hivyo basi naweza kusema mtani wangu kidogo kwa upande wa klabu bingwa, mimi ningependa nimpongeze, sijui umeelewa, kwa sababu ni wanajua jinsi gani ya kuzifikia, sawa, au kukabiliana na hizi mechi za maamuzi, sijui umeelewa. Hii naweza nikasema, unajua kama vile hivyo UEFA Champions League, unaona Real Madrid hasumbuliwi na UEFA, sijui umeelewa. Hata afungwe goli tatu akija kwako atakupiga nne, maana yake nini? Tayari na jeans ya UEFA, si umeelewa? Ndivyo ilivyo kwa upande wa Simba, si umeelewa? Tayari kuna kitu ambacho wamejijengea confidence ambayo ndio inawavusha, si umeelewa? Kuna vitu ambavyo walivipanda nyuma vinawasaidia sasa hivi, si umeelewa? Hivyo vitu ndio sisi sasa hivi tunavipanda na tunaendelea navyo, si umeelewa? Mpira ni mchezo wa wazi, sehemu pa kujifunza unajifunza, sehemu pa kuacha unaacha. Kama yeye anajifunza kwangu kufika fainali ya shirikisho, kwa nini mimi nishindwe kujifunza kwangu kwake kuenda robo fainali? Sio, umeelewa? Kwa hiyo kufundishana, kufunzana ni kawaida katika mpira. Sawa, asiyekubali kujifunza huyo sio binadamu. Binadamu lazima uwe adaptive, lazima ukubali changes, lazima ukubali kujifunza. Si umeelewa? Sasa usipojifunza wewe sio binadamu kamili. Kwa hiyo Yanga kujifunza kwa Simba it's right, na Simba kujifunza kwa Yanga it's okay, lakini kwa sababu ni watani tunapenda kutambiana, hatuwezi tukaambiana waziwazi. Yeah.
Okay, cha mwisho kabisa hichi hapa. Young African wenyewe wametolewa robo finali. Simba wanakwenda zaidi na tumeona na kikosi chao. Huko mashabiki wengi wa Simba wanatamba, wanaamini kwa vile ambavyo wako wanatengeneza timu lakini wanavyofanya vizuri, zile tano wanaziona zikirudi Machi 8.
Mimi nakwambiaje? Sawa. Simba ni timu ambayo ilikuwa ina shake. Sawa? Imekuwa ikishake, lakini wameanza kutengeneza mfumo wa kuweza kufanana na Yanga au kuikaribia Yanga. That's good. Sio, umeelewa? Ye mwenyewe anatamani kuwa kama mimi. Washabiki wao wanatamani kuwa kama mimi. Sijui umeelewa? Mimi nimetoka klabu bingwa, yeye yupo shirikisho. Ila leo kesho ukimchukua shabiki yoyote wa Simba anatamani kuiona Simba ikiwa kama Yanga. Hiyo ndio nakwambia ni kitu ambacho hawezi kukisema hadharani, ila ni uhalisia, wanapenda, wanatamani kuwa kama wanavyokuwa Young Africans.
Wanaongoza ligi, wapo bado kwenye michuano ya kimataifa.
Brother, Arsenal mwaka jana aliongoza ligi bado mpaka mechi 5 Premier League, alafu mwisho wa siku kombe kachukua nani?
Kwa Simba wanafanisha na Arsenal.
Kwa hiyo ana tofauti. Kama ulimsikiza bwana Evra, Patrick Evra, beki wa Manchester United, alikwambia Arsenal tukicheza na Arsenal tulikuwa tunacheza kama with our babies. Sio, umeelewa? Lakini nikikutana na Chelsea najua kwamba this is to, yani nikishinda ni kuwin the league au kuwin the Champions League. Sio, umeelewa? Simba kwa Yanga ni kama baby. Nishamfunga mara 4 sasa hivi. Sio, ni mtoto wangu. Sio, umeelewa? Anachokifanya mwaka huu mimi nimekifanya mwaka juzi. Sio, umeelewa? Nikafika fainali. Yeye ndio yuko kaingia robo. Mimi nimetolewa fainali na kwa fitna. Kwa fitna. Sasa yeye ana kazi ya kuvuka robo kwenda nusu fainali, afike nusu fainali, avuke aende fainali, na fainali yenyewe kama atafanikiwa kulichukua kheri, kama atatolewa atolewe kama alivyotolewa Yanga kibabe. Sio namuona mtu anapigwa mbili huku mbili kule, hapa hapato kalika. Sijui unanielewa? Kwa sababu mimi sikutolewa hivyo. Sawa? Kwanza ndugu yangu mimi nimuombee. Nataka mimi natamani afike, aende mpaka fainali, afu tuone atakachokifanya ni nini. Medali atavaa au ataendelea kuvaa makapi yake ya Kariakoo? Mimi nina medali ya Kafu blaza, na medali ile ya silver. Si umeelewa? Yeye hanayo, Ahmed Ally anayo medali.
Kila siku anatambiwa na Ally Kamwe, Ally Kamwe anavaa ile, hata sasa hivi ukipishana naye Ally Kamwe kavaa medali. Anatamba, tunataka na yeye kile kitu.
Maana semaji ameprint mpaka gari yake pale, ameandika amefurahi sana mmetolewa.
Kuna msemo mmoja wa Kiswahili wanasema maskini akipata uliambwata, ndio hicho kinachoonekana.
Kalio lia mbwata.
Wewe unafika robo finali unaandika mabango. Mimi nilifika finali ningefanyaje?
Oh, Ahmed Ally ni maskini amepata.
Maskini kapata, mimi nimeenda yatalia mbwata, ndio mnaona kaandika bango.
Makalio
Sasa hebu Hashimu yule mtu afike finali. Utamuona hata kwenye gari yake? Eh? Sasa napita na ndege yule juu na mabango. Eh? Mimi nimefika finali, sijafanya hivyo. Yeye kafika robo finali. Mwaka robo, kwa sababu wala robo ni kawaida yao, ni mwaka robo wanajulikana. Unajua asikwambie mtu bwana. Unaona Arsenal? Mimi napenda sana kuitolea mfano Arsenal. Arsenal ni timu ambayo imecheza mashindano mengi sana ya Champions League na wamefika robo finali kibao tu, lakini hata kombe hawana. Si umeelewa? Lakini muangalie Chelsea au Manchester City. Kacheza finali ngapi za Champions League? Kacheza finali mbili. Kacheza finali tatu. Kachukua mbili, kaacha moja. Sawa? Muangalie Manchester City. Kacheza finali ngapi? Tatu. Sawa? Kashindwa mbili, kachukua moja. Sasa wewe unatamba robo. Robo wanaingia hadi Besiktas, wanaingia robo finali. Si umeelewa? Mimi nataka fika finali. Njoo na medali hapa nyumbani. Si umeelewa? Njoo na medali Baraka Yanga, hiyo ni medali ya Ahmed Ally. Sio unaongea ongea. Sasa wewe gari umeichafua hiyo kwa kuingia robo finali. Ukiingia finali itakuwaje? Itakuwaje? Cha kuongezea, nimekisahau hiki kitu. Mama, kama lilivyokuwa goli la mama ambalo tumekuwa tukipewa, wakipewa motisha wachezaji wetu, basi kama tunaipenda michezo ya Tanzania, kama tunapenda kuinua mchezo wa mpira, kama tunapenda kufika mbali, lazima tuone mareferees wetu wanafika mbali. Sasa ili kuwa motivate waweze kufanya vizuri, wafike kule alipokuwa Arajiga na kwenda zaidi, kuwepo na kipenga cha mama. Si umeelewa? Refari wetu wanaochezesha kimataifa litoke fungu apewe. Ile itatoa motisha kwa marefari wengine waone kwamba kumbe ukitulia ukiwa smart uwanjani unafika mbali. Ukifika mbali mama anakuona. Si umeelewa? Mama yetu ukifanya jambo zuri anakuona. Yani mama, kipenga cha mama, kije kipenga cha mama tukione. Achukue Arajiga juzi kasimamia, mimi namuona kabisa pale. Mechi ya Berkane amechezesha vizuri sana. Kwa nini kusiwe na kipenga cha mama? Achukue milioni 10 zake Arajiga. Si umeelewa? Sio tunaishia kupiga piga kelele tu, lazima tuwape support. Si umeelewa? Hawa ndio wanaofanya ligi yetu iende au isiende. Maamuzi yao bora, ligi yetu itazidi kwenda juu. Maamuzi yao mabaya, ligi yetu itashuka. Sasa lazima tuwasapoti. Si umeelewa? Kama zilivyomotisha kwa sehemu nyingine, basi zitoke motisha hata kwa mareferees, zitoke motisha kwa kina Wallace Karia. Mtu makini sana yule. Si umeelewa? Mwanzoni alikuwa analeta usimba usimba nini, lakini baadaye akaona kwa maslahi ya soka la Tanzania nikiendelea hivi tutofika mbali. Kabadilika, sasa hivi anasimamia michezo. Tunamuona mwana FA waziri wetu. Mungu amuweke. Unamwona ni Simba damu yule, lakini mechi za Yanga yupo. Tena anafurahi, unamuona kabisa roho inamuuma akiona Yanga yeye haijafanya vizuri. Maana yake yuko kwa maslahi ya taifa. Tunamuona Mama Samia anatoa huku anatoa kule. Simba ametoka kawapongeza. Watu wanasema mama sijui Yanga, hakuna. Mama yeye ana mtoto mzuri ndo anayemng'ang'ania. Mtoto akiwa mbaya anakuharibia. Sijui umeelewa? Kwa mtoto akiwa mzuri unamng'ang'ania, ndo anachokifanya mama. Na atatung'ang'ania sisi wakina Baraka Yanga makumbusho. Atatung'ang'ania, tunaamini atatuona tu siku moja.
Bwana, mimi nakushukuru sana Baraka.
Asante sana, karibu sana ndugu yangu.